Ufuatao ni utenzi wa janga la korona. Utenzi huu umetungwa naye Bwana Obo Muhammad maarufu Obodin na umeghaniwa na Ukhti Mwana kutoka Kigamboni nchini Tanzania. Marhaba.
Bismillahi hamidi kaharina muhimidi ya ilahi ya wahidi jabari mola jalia swala tu kwake sayidi tumwa wetu Muhammadi kipenzi chake wadudi alize swahaba pia. Mie sijawahi ani tungo za nchi jirani, ela huyu muhisani imebidi kumuania. Ya ilahi ni awini nipa thabiti lisani, Wakenya wa Mambasani wapate kunielewa. Maradhi yasobagua, tajiri fukara sawa, raia waheshimiwa, jahili na ulama, wadogo wakubwa wote, kabila dini yoyote, korona hupenya kote, ghafula hujitokeza. Ni janga lilo nchini, ndwele ilo duniani, umuondae ndiani, korona huhadithia. Hulia madaktari wa dunia ya sayari, wamekosa uhodari, juhudi wangaifanya. Gonjwa liloanza China, Taliani na Irana, viumbe wakapasana, Afrika ikangia. Korona ikaja kwetu hapa Kenya nchi yetu, wakapatwa watu wetu, hofu zikatuenea. Rais akatangaza korona Kenya meanza, itakuja tuangamiza tusipoipambania. Mashule akayafunga ili wana kuwachunga, wasipatwa na majanga yaloyumbisha dunia. Akapiga marufuku vilabu vyote usiku, mikutano ilo huku Uhuru kaizuia. Pati zote maharusi na sherehe mahususi, jumuiya ni mikosi, korona itaenea. Kuna wakasisitiza mikono kwa sanitizer na sabuni katangaza ni muhimu kutumia. Kazi toa tahadhari, mikono ina hatari. Salamu ingawa kheri, tusigusane ni mbaya. Jambo la kuambatana twaweza ambukizana, vikundi kuandamana, hilo ni hatari pia. Na vyenye kushikwa sana, bidhaa zajulikana, mikono kuzidiana, korona hupata ndia. Kila mahala sishike, haswa chuma kiepuke. Chunga usidhalilike, korona inaudhia. Wasipende kugusa na macho kuyapapasa na mdomo kupangusa, haswa kabula kunawa. Sichemulie wenzako wala viganjani mwako, koholea kapwa lako, watu siwape udhia. Kaa mbali na wenzako, uchunge watoto wako, usafi wa nyumba yako ikumbushe familia. Na mwako biasharani, weka maji mlangoni, Watu wasingie ndani kabla kujinawia. Na wewe ndapo mahali ujikisi tafadhali, usiingie awali bila ya kujisafisha. Wanande wasitoke, wazee wasizunguke. Hii mikoni mushike, ni kanuni za afya. Wagonjwa wa saratani na vidonda vya tumboni, ndwele zilizo moyoni ni hatari kwa korona. Maradhi ya kisukari na ya ngozi kukithiri, na ndwele zilo hatari kwa korona ni haswa. Sainasi, figo, pumu, TB na inudhumu, kwa korona ndiyo sumu, maradhi kutangamana. Tahadhari tukuani, saa simu na miwani, tungaiosha ya deini, vitatu hivi twapuza. Ati mikono waosha, korona kuisafisha, kumbe kwa simu mepasha, kigusa waitukua. Wewe wangia bafuni, wajisafisha badani, saa yako na miwani, virusi vimeambata. Na bidhaa madukani, muuzaji yu hali gani? Waosha yako mithani, bidhaa ina korona. Pesa ngawa na thamani, wekazo mfukoni, mepitia mikononi kabla kukufikia. Tuweni na tahadhari, senti zina hatari. Kusafisha kukithiri mikono mara kwa mara. Funguo na makufuli, tutumieni akili. Pia kuna uthakili, korona hukaa sana. Mifuko kenda sokoni na makofia kitwani, shika ile shika hini, mara wajiambukiza. Umwonapo mgeni imekuja kwetu nchini, bila kujikwarantini, bora kumshitakia. Pia kiwa na hakika kuna aliyeshikika, dalili ziso na shaka, sema ndio kumwokoa. Alio raia mwema apatwapo ni kusema, si aibu si lawama, nena utahudumiwa. Usifanye uhasidi ukaeneza kusudi, lana za Mola wadudi zote zitakushukia. Dalili zetazitaja, muzijue moja moja, wala sizenge hoja kifikwa na mambo haya. Sinene ni kawaida, ukaja kuleta shida, sema upate msaada kama huna tambiwa. Mafua na homa kali na maumivu ya mwili, kikohozi cha thakili, kooni muwasho pia. Kupumua ni tabu, kula pia ni dharubu, dhiki nyingi humsibu, korona muathiriwa. Kuchelewa ni hatari, kujifita si uzuri, kupatiliza ni kheri, ndipo utapata dawa. Siyo yangie pafuni, maji yafike kooni, uondoke duniani na wengine kukuandama. Si mambo ya kuchekana, jamii kusengenyana, Wala kulaumiana mmoja akisibiwa. Ni watu kuombeana, Kenya kuhurumiana. Janga hili la korona wengi washangamia. Ugue peke yako, huoni familia yako. Wangataka kuja kwako, ya wakataza sheria. Ima ufe masikini, haoshwe mtu jamani. Ama mambo ya kafani ni hatia kufanyiwa. Ni bahati kuswaliwa au dua kuombewa. Jambo la kuhudhuriwa, wachache waruhusiwa. Hata uwe maarufu utazikwa kama dufu, wala si udhalilifu, haya ndiyo majaliwa. Kumbuka kuna shauri kutotiwa kwa kaburi, mwili uchomwe vizuri, maiti kicheleweshwa. Kwani vini hatari kusambaa si vizuri, haitokuwa hiari, sheria itapitishwa. Kenya kaweka kanuni kutokula hotelini, mtu abebe nyumbani akishajinunulia. Vibanda vikafungiwa, wasoweka pa kunawa, tupate kupunguziwa korona kutosambaa. Idadi ilipozidi, Kenya tena ikabidi kufungwe na masijidi hata makanisa pia. Kila kinedi mwezeni, haya swalini nyumbani. Matozi tele uyuni, mpaka tumezoea. Idadi kapanda tena, Uhuru hapo kanena, ajaye nchini Kenya, karantini ni lazima. Ndege akazifungia za mataifa kuingia, na wale waloingia mahala wakatengewa. Ikaja juu idadi, rais akaradidi. Kafu Kenya imebidi vikwazo kaviongeza. Saa 1 inapofika ya usiku kutotoka, hadi kukipambauka riziki kuizengea. Yote aliyoyafanya japo mambo ya kusinya, rais wetu wa Kenya hulinda zetu afya. Tusilalamike sana, ni muhimu kushikana, kupiga vita korona kwa kuzitii sheria. Leo 6 Aprili, hatujaona sahali. Uhuru kwa janga hili, vikwazo meviongeza. Mesema ni afadhali kaunti nne kwa kweli, wakazi ni wakubali ya kufungiwa mipaka. Ni Nairobi kwa sasa na ya pili ni Mombasa. Kilifi, Kwale kabisa si ruhusa ya kutoka. Ni sehemu za hofisha, korona yasikitisha, lazima kujiepusha, ni hatia ya kuingia. Wa Mombasa ni Mombasa, Kilifi hendi kwa sasa. Ni marufuku kabisa watu kuingiliana. Rabi mbwa tupa sahali, korona ina kitali, hofu na nyingi kauli, twachelea kulokiwa. Watu watakula nini? Wabaki hapo nyumbani, hawakuweka resheni, uwezo mewazuia.
Hakitoshi cha kupawa, viongozi wakagawa, japo ni kushukuriwa, cha bure kinaudhia. Pongezi kwake Uhuru, Mutahi na mdhukuru, serikali twashukuru, twaziona jitihada. Na wa Mombasa gavana Ali Joho twamuona, apiga vita korona, Kenya yamshuhudia. Na wetu mheshimiwa Shahbal twamjua, udhamini hutoa, jamii yampongeza. Kuna na madaktari na wetu masikari, na wengi wapenda kheri, twawaombea baraka. Kila alojitolea duani namuombea, tuzidi kuendelea kupiga vita korona. Wakenya tukubalini, japo ni dhiki jamani, vikwazo tuvitwini ili tupate salama. Hapa nanyosha ya deni kumuomba ya Manani, wa baraka za amini, Rabbi nitakabalia. Tusamehe waja wako ya Rabbi, twatubu kwako, utupe shifaa yako, utukinge sote pia. Kama hii ni adhabu, watufundishe adabu, tusamehe ya Wahabu, turudishie afya. Korona yatupa tabu, hata usio msibu, sote twapata dharubu, maradhi haya jalia. Twakuomba ya Latifu, ulopweke mtukufu, maradhi ya taklifu tondoshe ya Rabbana. Rabbi waijua dawa, mjuzi ndiwe moliwa. Korona yatusumbua, wagonjwa hata wazima. Hali imekuwa mbaya, twatisha Mola jalia, usipotusaidia umma utaangamia. Riziki imekuwa tabu, korona ina dharubu, nawe upo ya Wahabu, viumbe twakulilia. Majumba hayana raha, korona ina karaha. Rabbi rudishe shwiha, janga kutuondoshea. Jambo kilitamkia, haraka hukusikia, na korona iambia ikome kwenye dunia. Mtunzi wa tungo hini Bwana Obo Muhidini, maarufu Obodini, Mombasa ni nchini Kenya. Binti niliyeughani kutoka nchi jirani, ni ukhti mwana jamani, Kigamboni Tanzania. Akhiri namswalia mtume wetu nabia, ali ze swahaba pia, salamu na wapisia. Himdi ndako Manani ya daimul ihsani, Muumba Bwana dayani wa mbingu na ardhi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.